Mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Rugemeleza Nshala Jumatatu Disemba 15, 2025 ametimiza miaka 30 tangu aapishwe na kuwa wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizopo chini Disemba 15, 1995 ambapo aliapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania wa wakati huo Francis Nyalali. Wakili Dr. Nshala ametumia siku hiyo ya tarehe 15 kuchapisha andiko maalum la siku hii na kulisambaza kwenye mitandao yake ya kijamii akisimulia safari yake miaka 30 ya uwakili, ambapo kupitia chapisho hilo ameandika hivi: mnamo tarehe 15 Disemba 1995 niliapishwa na Jaji Mkuu Francis Nyalali kuwa wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania na mahakama za chini yake isipokuwa mahakama ya mwanzo. Leo imetimia miaka 30, ninasema asante kwa Mungu Mwenyezi kwa baraka na ulinzi wake kuweza kufanya kazi hii. Asante kwa wote walioniamini na kunipa kazi ya kuwatetea katika kesi zao. Nimeona mengi jinsi sheria ikitumika vizuri ni chombo cha ukombozi, na pale haki inapopindishwa basi ni chombo cha unyanyasaji na dhulma. Kama mawakili tuna jukumu la kuhakikisha haki inatendeka na kuufanya muhimili kwa mahakama kuwa huru na kutoingiliwa na mihimili mingine, hasa muhimili wa utendaji serikali. Lakini kutokana na mparanganyiko mkubwa uliopo hivi sasa, lazima katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania itungwe upya. Wakili Dr. Nshala aliandika hivyo. Yeye anawaza katiba mpya. Ngoja nipitie baadhi ya comment kwa sababu ujumbe huu nimekusomea kupitia jambo. Moja kati ya wadau wameandika, Chadema wana vichwa vitupu hawa jamaa, kwenye upande wa sheria walijua kujiposition, hawana mwanasheria. Sawa, wameandika neno ambalo sio zuri. Mtu mwingine ameandika katiba ni vitani na kila Mtanganyika mzalendo. Mtu mwingine ameandika asante mkuu, kweli baba, Mungu atajalia ndoto zako zitatimia. Mtu mwingine ameandika Advocate Nshala. Mtu mwingine ameandika iko wapi? Tupachukue tumpe. Mtu mwingine ameandika ikipatikana tu basi hamna kufanya kazi ni kula tu. Mtu mwingine ameandika amani. Okay, sawa. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia mategemeo na matarajio ya Dr. Rugemeleza Nshala ambaye ametimiza miaka 30 kwenye sheria. Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.